Kwa pamoja tukupashe ndiyo kauli mbiu ya Tanganyika TV ambayo unatupata vyema tukiwa katika jiji la Baraka, magharibi mwa jiji lenyewe huku juu ambako nimepanda kabisa kwenye kuwatafuta wazalendo wa ukweli ambao wanapatikana maeneo ya kaskazini kabisa, magharibi wapo, kaskazini kusini wapo, na leo hapa nimepatikana kaskazini kusini mwa jiji lenyewe la Baraka ambako vuguvugu linasema kwamba kuna uvumi unaripotiwa na meya la jiji kwamba wapate kuondoka, maana wao ndio sababu ya kuleta usalama mdogo. Lakini cha kushangaza tumekuja kuta kwamba baada ya matangazo hayo mapanga yalizagaa kwenye miili ya watu na kuweza kuleta maafa makubwa, ila baadhi yao walikamatwa. Tunataka kujua, je, ukweli ni kwamba ni wenyewe ndio wanahusika na usalama tosha au wenyewe ndio wanahusika na usalama mdogo? Hivyo basi hatukukunja miguu, moja kwa moja Tanganyika TV ili kukunufaisha wewe mtazamaji wetu na kupitia maoni yako ambayo unatoaga kila siku hapo kwenye hizo namba hapo, tumekutembelea ili tuweze kukujuza vya kutosha. Karibu sana na asante kwa utazamaji wako.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kama nilivyokuahidi, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, niko pamoja na komanda ambaye ni mkubwa wa wajeshi wa wazalendo. Jambo mzee, majina yako tafadhali?
Jambo sana. Kitoka Baenya Roger,
Komanda wa kitengo.
CNPSC.
Asante sana. Kuna ujumbe ambao tulipata na raia wangetaka kujua, walipata ujumbe kwamba mmeweza kufurushwa na meya wa jiji ndani ya jiji la Baraka. Unadhani ni nini shida sasa?
Bo zaidi si hatukuwahi kujua sababu ya yeye meya kusema kama si tutoke Baraka. Hatukujua kwa sababu gani, lakini kwa maelezo alisema kwa usalama mdogo. Ndipo hapo tulijiuliza usalama mdogo unasababishwa na wazalendo au na wanani?
Sasa kulingana na usalama kuwa mdogo, baada nyinyi kutangaziwa hivyo, kuna hali ya mapanga yanaendelea kutangazwa, watu wanapigwa mapanga sana. Je, kuna baadhi ya wazalendo ambao mliweza kuwabaini mle ndani ya lile kundi ambalo katika watu ambao waliobanwa?
Hakuna hata mzalendo mmoja ambaye tuliona, lakini tu na zile patrui za usiku sisi hatusiki nazo. Wakati tulifanya reunion yetu ya securite na FARDC na vitengo vingine vya vinahusu serikali, tuligabuliwa maeneo. Eneo zetu ni kule juu ya matanki, na mpaka hivi kuna wanajeshi wetu wanalala pale, wanashinda pale juu ya matanki kule, lakini wanaofanya securite mapatrui ya busiku ni la polisi na FARDC.
Unadhani kwamba mtakuwa mnaonewa kwa sababu ya nyinyi kufurushwa ndani ya jiji hili la Baraka?
Bo, sisi kuonewa na kuambiliwa tufurushiwe, sio wenyewe ndio walituleta hapa, na hawajui nani ametuleta na kwa sababu gani sisi tuko hapa Baraka. Tuna viongozi wetu ambao wanajua sababu gani sisi tuko hapa Baraka.
Je, mshajaribu kuwaita viongozi na kuwaambia kwamba meya wa jiji hataki kabisa nyinyi kutembelea kwenye jiji lake?
Habari zimekwisha fika tayari, na baada ya habari kufika viongozi hawajatuambia kitu na hawawezi kutuambia kitu kwa sababu wenyewe wanajua kwa sababu gani sisi tuko hapa Baraka, wanajua sababu.
Safi sana. Mzee, tumefika Disemba hivi sasa, ni Disemba na tunakaribia kumaliza mwaka, na nyinyi ni wazalendo ambao serikali ndio iliwaruhusu kwamba mnaweza kubaki hapa, maana mkuwa mnabaki kwenye majiji mbalimbali, lakini kwa sasa mnakuwa mnabaki humu na mnazunguka ipasavyo na bado hivyo hizo mushkili. Lakini tukifika mnamo mwaka 2025, endapo serikali haijaendelea kuwashikilia pa nafasi ya kusema kwamba mnaweza mkapewa support, ni kipi kinaweza kutokea?
Bo, sisi kwanza hatukuingia mukijeshi ama kuitwa mzalendo kwa sababu ya serikali. Tulianza inakuwa miaka karibuni 30, 40, kuna tumezalia watoto na wengine wanakomalia mwa hiki kizalendo. Hatukukuwa na matumaini ya kusema kama serikali inaweza kutusapoti ama nini. Shaba yetu na lengo yetu ilikuwa adui ambaye anatuvamia tu, ile tu ndio ilikuwa shaba yetu, na mpaka hivi ile shaba iko katika mawazo yetu.
Kwenye chaneli zetu, kwenye runinga zetu, Kuna watu wanalalama sana kuhusiana na kamba ambazo zinawekwa ndani ya mabarabara, kamba ambazo ni za wazalendo, na wazalendo hawana rangi ya kusema kwamba huyu sio mzalendo wa nani na sio wa nani. Je, hamna umoja ambao mnaweza kufanya na kuweza kuhamasisha na wengine kwa ajili ya zile kamba? Maana wanasema kwamba ni serikali ndio iliwaambia waje na wanatafuta namna ya kula, kwa sababu ya hivyo wanasubiri mpaka kwenye serikali itafanya, na ndio maana swali lilikuja kama lile.
Kuhusu makamba mimi siweze kusema kitu kwa sababu eneo ambalo mimi ninalolichunga mimi hamuna hata kamba moja. Kwa hiyo siweze nikaeleze kitu.
Kwa hiyo hujawahi kutoza hata kigozi kimoja cha unga?
Mimi siwezi kutoza. Kutoza inakuwa tofauti na kuomba. Na wenye mimi ninaomba ni wazazi wangu, wale wanaojua shabaha ya mimi ya kuitwa mzalendo.
Naam, kwa swali la mwisho, kama meya wa jiji anaendelea kusisitiza kwamba nyinyi mtoke hapa, itakuwaje kwa sababu ya hiyo hierarchy yenu?
Meya wa jiji ni kiongozi, lakini vitengo vyetu sisi havipatani. Sisi ni wazalendo, yeye ni meya wa jiji. Sisi tuna viongozi wetu, na wale viongozi lazima ndio wanaweza kutupatia amri ya kusema tuondoke wala tusitoke.
Tunakushukuru sana mzee.
Na mimi pia nashukuru.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.